Ukiwa na mwanamke mmoja uhiti. Harmonize huyu hapa yupo na KAJALA na anahiti kila siku. Kila anachofanya content. Huyu hapa yupo na mwanamke mmoja.
Ali pia.
Ali huyu hapo anahiti. Haya Mwambino mara akamchezea mtoto watu, mara kaja kumchezea huyu, mara kumchezea huyu, haeleweki, anawachanganya tu watu. Anashangaa anaanguka kimziki. Hata kitu chochote anachofanya sasa hivi hakiwi, akishtui mshipa, hajulikani mbinguni yupo, ardhini hayupo. Hajulikani yuko wapi. Mwangalie mtoto watu anavyong'aa. Chukua sura nyuso zao ziweke hivi. Wewe zoom nyuso, nyuso ya Mwambino na nyuso ya Harmonize. Zizoom hivi. Utaona nyuso gani ina nuru. Unaweza muda mwingine unajiuliza huyu anakula madawa ya kulevya? Huyu mwingine vipi anakula madawa ya kulevya? Maana hatambuliki. Uso umejikunja una madoa madoa kama nini. Lakini mwite Harmonize, mzumu Harmonize. Na ruhusu nichukue picha yake mzumu. Saizi kapicha amepost Insta story. Anafanya ananyoa saluni. Yuko soft. She. Kwenye furaha kuna faraja.
PC, lakini Mwambino ni bosi wako.
Mwambino sio bosi wangu. Nakwambia Mwambino bosi wangu. Wewe bosi wangu unamjua?
Okay, Mwijaku ulizungumzia hapo kwamba unamshauri Harmonize kwamba amtafutie mdogo wake Paula. Hivi Harmonize amelipokea pamoja na KAJALA kwa sababu ni mtu wa karibu.
Wanasema siri ya ndoa ni watu wawili. Mimi nitatamani nikipokea KAJALA akimzalia Harmonize mtoto wa kiume, tajisikia faraja. Japo mtoto kuzaliwa anapangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatuna mamlaka ya kupanga. Ila inshallah na Harmonize anapenda mtoto. Tuwape miezi 6 baada ya ndoa.
Na kuna wanafiki ambao wanazungumza zungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba age yao ni tofauti.
Shekhe, Harmonize ni Muislamu.
Mkubwa mwingine mdogo.
Naomba tena sogezeni mic vizuri hapa. Harmonize ni Muislamu. Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad kipenzi cha Mwenyezi Mungu alimuoa Bi Khadija akiwa na umri wa miaka 40. Bi Khadija ana miaka 40. Sijui unielewa? Kamuoa. Umri tofauti, umri sijui 10 na ngapi umepita. Sembuse uta Harmonize na KAJALA. KAJALA kwanza ni mtoto, niondoe shaka. Sema KAJALA utundu aliuanza tu mapema, lakini ni mtoto.
Ana miaka mingapi?
KAJALA hata 36 hajafika. KAJALA 36 hajafika. Yuko kama sio 31 32. Tena bado mdogo. Ni mdogo KAJALA, nisiwafiche. Kwa sababu ukifuatilia historical background, unajua ubaya alianza kuwa maarufu mapema.
Pia Harmonize tumfahamu.
Ehe, ndio maana nyinyi mnahisi mkubwa, lakini si mkubwa, ni mdogo.
Okay.
Ni mdogo kabisa. Kwa hiyo wanaendana. Na tegemeeni furaha, tegemeeni maisha bora. Kwa sisi tunajua hekima ya ndoa, ndio maana tumewahi.
Sawa, lakini pia watu wamekuwa wakihofia uwepo wa familia ya KAJALA akiwemo ya baba yake na mtoto wake.
She, ndoa inapangwa na Mungu. Usifikirie hii ndoa hii ni Harmonize kaamua na hela zake na migari yake ndio imefanyika hivi. Hata siku moja. Ndoa inapangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akisema kun fayakun. Mungu akisema kuwa na itakuwa. Mungu akisema wewe utaolewa, utaolewa na familia yako itafunguka mioyo.
Mwanaume wewe.
Wewe ukisema utaoa basi utaoa na familia unaenda kuoa itafunguka mioyo. Mwenyezi Mungu akiamua lake, na nisikuficha. Usifikiri nyinyi kufika hapa leo mmefika kwa matakwa yenu. Ni matakwa ya Mwenyezi Mungu. Wangapi walikuwa hata kufika hapa? Roja mnamjua yule wa Kalima Story. Yuko saizi Temeke hospitali anapambana. Anaumwa. Asubuhi aliamka salama, lakini saizi anaumwa, mnajua hilo? Kijana mwenzenu anaumwa na alitamani kuwepo sehemu zote, lakini yuko Temeke hospitali amelazwa anaumwa. Ona Mwenyezi Mungu alivyokuwa na mtihani. Unaweza ukaamka salama kwa kila kitu. Kwa hiyo Mungu alipanga leo asiwepo hapa. Kwa hiyo kuhusu familia kuwepo, Mwenyezi Mungu ndo anajua atasema ataongea vipi na mioyo ya wazazi wake. Mimi sina amri wala wewe una amri. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atanena na familia hizo.
Sawa bana, kuna hii kwenye mitandao ile kwamba wanasema mtoto wake Harmonize wa kwanza ambaye ni Paula ni mwanaye wa kwanza kwa KAJALA, kwamba mtoto hajaridhia, that's why anapinga hii na nini, tunaona katika mitandao. DC, ukweli uko vipi?
Vitu vya ahlal baiti, vitu vya nyumbani waachieni wana familia wavitatue. Yule mtoto yupo chini ya familia, iacheni familia itatue. Mama yupo, baba yupo, wazazi wote wawili wapo. Kwa nini uingilie? Wewe mara ngapi unagombana na wazazi wako? Wafikia tujui. Lakini vinabaki ndani ya nyumba vitu vya ahlal bait. Mara ngapi unakosana na bosi wako, unakosana na watu wako wa nyumbani, wazazi. Kati yenu kuna mtu hajakosana na mzazi wake hapa? Semeni. Lakini maisha yanaenda, mna solve matatizo na mna enjoy. She, mitihani ipo, mwachie mama na baba wa solve matatizo ya nyumbani kwao. Wewe ukilijua kisa nini?
Wacheni wakaburudike. Na leo nimeambiwa amechukua hapa toka jana, wanalala hapa na KAJALA, na leo KAJALA baada ya kuchumbiwa ataondoka na familia yake nyumbani.
Na anaweza kapatikana mdogo wake Paula.
Tuombe dua, tuseme inshallah, kwa sababu HARMONIZE mzima na anafanya mazoezi mazuri. Mimi niwashukuru waandishi wa habari. Kikubwa tu muombeeni dua HARMONIZE, alopitia mnayejua. Naumia ndani ya nafsi yangu, naumia kwa sababu amepitia magumu HARMONIZE. Alidhalilika, alikashifiwa, alionekana mavi. Lakini leo angalia, ndo anasimama na anaheshimisha Bongo Flava. Na leo anaingia kwenye maisha ya ndoa. Na nilimwambia ukiingia kwenye maisha ya ndoa utanawiri kama DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania. Niko hapa. Niko hapa.
Kwa kumaliza malizia, labda kwa mtazamo wako DC Mwijaku, unadhani kitu gani ambacho KAJALA aenda kabadilisha kwa HARMONIZE?
Shehe, ndoa ni life, ni maisha ya moja kwa moja mpaka kufa na kuzikana. Wewe fikiri HARMONIZE alivyobadilika hapa, fikiri kazi ya nani? Hadi hapa alipofikia ni kazi ya KAJALA. Wewe ulitegemea kama HARMONIZE hata kunywa pombe? Mimi nilikuwa surprised. Sasa hivi ni mwendo wa maji juisi. Kwa tumpongeze, hatua tu alipiga ni kubwa. Unajua hiyo? Wewe unajua kama unajua KAJALA alivyoingia kwenye familia, baadhi ya management ya Konde Gang yote imebadilika. Wewe unamjua Chopa?
Yeah.
Hivi nikwambieni, Chopa yule toka ameoa mzungu miaka miwili hajawahi kuchiti. Mnaweza mkaamini hicho?
Bwana.
Toka amemuoa mzungu wake miaka miwili hajawahi kuchiti.
Wametupa exclusive kwamba ameoa bwana.
Chopa.
Tulikuwa tujui kama ameoa.
Chopa ameoa ule mzungu kihalali kabisa. Usifikiri wanaishi kama kihawara. Kihalali. Ndio maana unaona Konde Gang risk zinafunguka, zinakuwa nyingi. Ni sababu ya baraka wanapokea. Baraka wanapokea, baraka wanapokea. Kwa ndugu zangu, mabibi na mabwana, tuchukue nafasi hii tumuombeeni HARMONIZE. Mungu amwekee wepesi kwenye hili jambo anaenda kulifanya, ni jambo la kheri. Tusubiri yajayo nafurahisha. Na nanyi waandishi, tumieni nafasi hii kuwaambia wengine ambao hawajaingia kwenye ndoa, ndoa ina raha yake. Ndoa ina raha yake, ila ndoa ya HARMONIZE itabaki historia. Kwa namna alivyopitia maisha yake na machungu aliyopitia itabaki kwa historia. Nani hajajua matatizo aliyopitia HARMONIZE? Nani hajui? Imagine matatizo aliyopitia HARMONIZE, leo anakwenda kufurahi. Anakwenda kufurahi. Anakwenda kufungua moyo wake kwenye baraka. Anakwenda kufungua moyo wake kwenda kusuzika na yule anayempenda. Baada ya maumivu ya takriban miaka 6, mwaka mmoja wa machungu, kutaka release letter, kuwa free kufanya kazi zake za mziki. Mpaka marehemu hayati rais wetu Magufuli alivyoingilia kati ndo akapata release. Angalia machungu aliyopitia HARMONIZE, leo anakwenda kuenjoy maisha, anakwenda kuburudika. Hadha min fadhili rabbi, hizi ni miongoni mwa fadhila za Mola wetu. Naomba niwashukuru waandishi.
Okay, lakini pia DC ukiwa kama mtu wa karibu wa familia hii HARMONIZE pamoja na KAJALA, neno lako moja kwa Paula, pengine labda kutakuwa na
Sina neno, mimi si mzazi, wazazi wake wapo hai. Mimi ninapokea neno kwa mama yangu na baba yangu. Mimi ni nani? Wewe leo mimi nikupe neno, mimi ni nani? Una wazazi wako na mama yako na baba yako, mimi ni nani? Ana wazazi watampa maneno inshallah biidhnillah. Nimesahau kadi yangu, ngoja nichukue kwenye gari.
Haya, pamoja DC.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.